Sasa hivi pamekuwa na ongezeko kubwa la masomo ambayo ni double major kama ilivyo accountancy with IT, kama ilivyo sasa hivi leo kozi mojawapo ni accountancy and finance. Ni kutokana na mabadiliko na mahitaji ya soko na mategemeo mbalimbali. Huko nyuma taasisi kubwa ilikuwa inaweza kuhitaji wahasibu 20, 30. Sasa hivi unaweza kukuta kampuni hiyo inahitaji wahasibu wawili, watatu. Kwa lazima na sisi kama chuo tuanze kujiongeza na kuwaza katika mwelekeo huo huo. Na sisi tunajivunia sana kuwa chuo cha kwanza kutoa mtaala wa moja kwa moja wa auditing. Wakati tunaanzisha mtaala wa accountancy with IT, tulikuwa tunamwaza auditor wa karne hii atakuwa anafananaje, atakuwa ana skills gani, kwa kuzingatia kwamba serikali imeshaenda kwenye control number. Sasa hivi sidhani kama kuna Mtanzania asiyejua control number. Ni rahisi kuisema, lakini from accountant's point of view na from IT point of view it's such a complicated system, lakini imekuwa very very efficient. Lakini sasa manake nini sasa from auditor point of view? It's a whole new game. Kwa hiyo tukawa tunawaza kwamba kwa misingi ile ile ya traditional auditing aendelee kuwa na skills za accountants, lakini awe na skills za IT, ndio essence inakwenda pale. Lakini tukaona kwamba kuna mahitaji makubwa ya auditor ready graduates, kwamba akimaliza chuo awe tayari kuanza kuingia kwenye sekta ya auditing. Kwa hiyo tukasema okay, basi tuanzishe na course nyingine ya auditing ambapo sasa tunategemea Dajostina utatusaidia sana, tutakuletea vijana wakati wa field, tutakuletea interns ili tusaidie sana kuhakikisha kwamba chuo chetu kinatoa graduates ambao wanaendana na mategemeo na wanakidhi mahitaji ya soko. Hatua ni safari. Safari hii huanzishwa na mitaala, na shahada hizi mbili utazindua hizi punde, imepitia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uzoefu wetu tulionao sisi katika kutengeneza hizi kozi. Chuo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyokueleza, chuo chenu hiki cha wizara, chuo cha bodi, sasa hivi tuna kozi jumla kozi 71, ambapo tuna kozi 16 ngazi ya cheti, kozi 17 ngazi ya shahada na kozi 24 katika ngazi ya shahada. Na kwa upande wa uzamili kwa maana ya masters tuna kozi 14. Lakini tunategemea mwenendo wetu sisi wa uzalishaji wa kozi ni gurudumu ambalo halisimami. Kwa hiyo hizi kozi ambazo unazizindua ni kati ya kozi tano mpya za mwaka huu. Kwa hiyo tayari tumeshazindua kozi ya bachelor degree in multimedia and mass communication. Tulikuwa tunalenga kutoa wataalamu waandishi wa habari ambao wanajua kutumia teknolojia kwenye kuandaa habari, lakini sisi kama chuo cha wizara tulikuwa tumelenga kutoa wataalamu wa habari ambao wanaweza wakaripoti habari za uchumi, maendeleo, fedha na mipango kwa weledi wa hali ya juu, tofauti na mwandishi wa kawaida ambaye labda angetoka kwenye chuo ambacho sio chuo cha accountancy kama chuo chetu. Lakini vile tunategemea kuzindua bachelor degree ya Records and Information Management na baadaye shahada ya uzamili katika usimamizi wa elimu kwa maana Masters in Education Management. Misingi yetu kama chuo, Mheshimiwa mgeni rasmi, endelea kuwa ni weledi na umahiri, kwa maana excellence and professionalism kama ambavyo inajisema katika logo yetu. Na katika kuishi misingi hiyo tunawajibika kwanza kupitia ile mitaala yetu ambayo tunayo, lakini pili kutengeneza mitaala mipya ambayo inaendana na mahitaji na mabadiliko ya soko. Kwa naomba tu ni kuhakikishie kwamba chuo kimekuwa chuo cha kwanza kuanzisha programu hii kama nilivyosema ya hesabu, ukaguzi wa hesabu na uhakikisho, ambao itakuwa inatengeneza wakaguzi moja kwa moja ambao wanaendana na sheria na vigezo vya kimataifa vya ukaguzi kwa maana ya International Auditing Standards. Kwa upande huo wa ukaguzi wa hesabu na uhakikisho, pia wataalamu wetu tutakaoandaa tutahakikisha kwamba kwa uzoefu tuliopata kwenye accountancy and IT kwamba wanatoka ni wataalamu wa auditing, lakini wao wabobezi kweli kweli kwenye tehama, kutokana na uhalisia wa kuanzia miamala inapofanyika na hata mbinu za kiukaguzi na zile tools za ukaguzi zilipo. Sisi kama chuo mwaka huu tumekuwa gold partner wa ACCA. Tulikuwa silver partner, sasa tumekuwa gold partner. Kwa hiyo ni chuo ambacho tunajitofautisha sana na vyuo vingine, na nadhani ni vyuo viwili tu, nadhani sisi na Strathmore kwa Afrika ambao tutakuwa sasa gold partners. Kwa Tunapiga hatua na tunakimbia kwa kasi nzuri sana. Kwa kipekee kabisa kutoa wito kwa wazazi, kuanzia kwa wanafunzi walioko na wazazi wote, kwamba hii kozi ya auditing ni kozi ya kipekee kabisa. Ni kozi wale ambao vijana ambao wako diploma, rais huko hapa wafikishie vijana wako walioko diploma kwamba hii wana nafasi ya kipekee sana kuwa wa kwanza kusoma kozi hii katika nchi, na kutokana na kufunguka mipaka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna soko kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, hasa hasa soko la SADC. Kwa wale vijana walioko Arusha, karibuni, lakini nchi nzima chukua na fursa hii kujiunga Chuo cha Uhasibu Arusha ambao sasa hivi ndio chuo ambacho kinaongoza kwa kozi za kibunifu, kozi zinazoendana na kasi, lakini mabadiliko katika jinsi ambavyo tunaendesha shughuli zetu kwa ubora kabisa. Sasa hivi kozi zetu nyingi ziko online, wanafunzi wanaweza participate kokote waliko, hususan kozi za uzamili.
Na auditor vile vile. Umesoma mtaala wa audit, lakini mtu anaweza kupata akafanya kitu wewe ukasema kiko right, kumbe amekipata kwenye mtandao. Kuna kompyuta sasa hivi nyingine zina sense kwa chuo na management na walimu. Kuna kompyuta nyingine zina sense, zinakwambia ni ukishaandika ile jibu, ukireplace tu inakwambia 2% plagiarism, 3%. Sasa inategemea tolerance level ya institute au ya institution. Niwapongeze kwa kuona fursa hii na kuwa chuo cha kwanza kuanzisha shahada ya ukaguzi na hesabu, ukaguzi wa hesabu na uhakikisho. This is bachelor degree in audit and assurance. Niliwahi kuuliza swali hili siku moja na watu wa utumishi kwamba hivi mbona tumeiweka mtu anatakiwa awe na sifa hii, je, ipo Tanzania ambako serikali na sekta binafsi inahitaji wataalamu wa ukaguzi wa hesabu na uhakikisho. Kuanzishwa kwa shahada hii kutaongeza nguvu katika eneo la ukaguzi wa hesabu kwa kuwa wataandaliwa wataalamu wenye uelewa wa kimsingi ya mifumo ya kisheria na kitaaluma ambayo ukaguzi wa uhakikisho hufanyika, ufahamu wa maendeleo ya sasa katika ukaguzi na huduma nyingine za uhakikisho, ili wataalamu hawa waweze kutimiza wajibu wao ipasavyo katika zama hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wataalamu hawa pia wanapaswa kuwa na uelewa wa masuala ya teknolojia ya habari, usimamizi wa majanga. Tunatarajia wataalamu hawa watakapomaliza masomo yao na kwenda kufanya kazi katika makampuni, taasisi, mashirika mbalimbali ya umma na binafsi, watatumia maarifa haya kwa uadilifu na kwa uwajibikaji ili kuchangia katika ukuaji wa maendeleo ya taifa yetu. Niseme unakuta miradi inaanzishwa, inafika mwisho ndio inakuja kuwa audited. Inakuwa tunaita postmortem. Postmortem manake after the body. Mtu kashafariki ndio unamtumbua. Inatakiwa mapema kabisa, mradi unaendelea, kazi inafanyika pale pale na ukaguzi unafanyika, ili kama kuna dosari tuzitambue mapema, tusipate hasara sana. Kama ni hasara inapatikana, tunatakiwa twende, tunasema real time, tufanye vile. Na mategemeo yetu kwamba mkimaliza chuo mtakuwa mabalozi wetu wazuri katika hiyo. Wataalamu wa uhasibu na fedha pamoja na wakaguzi hesabu na uhakikisho watahitajika katika sekta mbalimbali. Pia wataalamu wa kada hizi pamoja na kuhitajika katika taasisi mbalimbali za binafsi au za umma, bado wana uwezo wa kujiajiri wenyewe na kufungua makampuni yao mbalimbali. Maana yake wakati mwingine, wakati unasubiri kuajiriwa au nini, unaweza kufungua kampuni yako ukaanzisha ukaendelea. Vile vile napenda kutoa wito kwa watu wote wenye sifa za hapa nchini na nchi nyingine wachangamkie fursa ya kujiunga na programu hizi. Kuna nchi za jirani hapa tumesikia ni audit program kwa mfano ni ya kwanza hata kwa nchi jirani ya kwanza. Msifikiri Tanzania, hata kwa nchi jirani. Siruhusiwi kutaja nchi, lakini nchi jirani. Kumbe inategemea IAA mta tap the market in the neighborhood, in the vicinity.
Nimetoa angalizo kwamba kuna fursa hata nje ya nchi kwa vijana wetu tunawaandaa namna hiyo kwenda nje ya nchi kuweza kutake fursa ambazo zipo na hasa kuzingatia katika ukaguzi wa miradi na kutoa ushauri miradi mbalimbali nchini na kuangalia value for money kupitia audit and quality, kupitia audit assurance courses.